Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, tuko sawa na tuko live kupitia Dundee TV. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini hivyo vyote havijabadilisha chochote, kwa maana kwamba mahusiano ambayo wanayo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambaye ameamua kuendelea kumsapoti Harmonize kivipi? Join na mimi ili uwe mtu wa kwanza kila siku kuweza kufahamu information hizi popote pale ambapo utakuwepo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa nazo, lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu yako. Kwa pamoja pia mwe mnaweza kuzipata information hizi. Of course iko wazi kabisa kwamba Harmonize kwa kipindi hichi inawezekana amezungumziwa sana kulingana na vitu vingi ambavyo amevifanya, lakini pia vitu vingi ambavyo vimetokea, tukianza na issue ya yeye baada ya taarifa ambazo zilitoka kwamba bado yuko mguu nje mguu ndani kuhusiana na WCB, kwa maana ya kwamba kuondoka na issue za kuvunja mkataba na vitu vingine vingi ambavyo vimezungumzwa, lakini vyote hivyo ama mambo yote ambayo yametokea hapa katikati, bado Harmonize ameendelea kuwepo kwenye chati, lakini pia ameendelea kuzungumziwa. Mkataba ambao ulikuwa unazungumziwa ni kwamba aliomba yeye mwenyewe kuweza kuvunja mkataba na WCB. Aliwahi kuzungumza Sallam SK kwenye interview na wakasema kwamba anaomba kukutana na viongozi wa WCB ili kuweza kufanya mazungumzo hayo kwa ajili ya kuweza kusitisha mkataba na vitu vingine viweze kuendelea. Sasa hadi leo ama mpaka sasa hivi bado mkataba haujavunjwa kati ya Harmonize na WCB, na anaendelea kufanya vitu vyake sasa hivi vingi ambavyo anavifanya nje ya WCB, na tunaona harakati zake ambazo anaendelea. Juzi kati kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliaddress kuhusiana na issue za kwanza kutoa chakula ama kuwapa baadhi ya watu chakula. Kwa hivyo vyote vinaendelea, lakini kwa sasa hivi yuko nje ya WCB, lakini mkataba bado haujavunjwa ama bado haijafanyika mazungumzo kwa ajili ya kuweza kusitisha mkataba wake na WCB. Lakini pia mbali na hivyo, hata kwenye biography yake ambayo ndo stories zilipoanzia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize underscore TZ, ambako ndiko story zilianza kuwa nyingi baada ya yeye kubadilisha biography yake na akaondoa kabisa signed under WCB, na sasa hivi ameiondoa ile hashtag ambayo alikuwa ameweka WCB for life. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika kwa kipindi hichi, na tunazungumza hivi kwa sababu ndiko story ambako zilianzia baada tu ya kubadilisha kupitia kwenye biography yake ya Instagram, ndo tukaanza kusikia vitu vingi kwamba kweli jamaa hayuko WCB kwa sasa hivi na anafanya vitu vyake nje ya WCB. Lakini hivyo vyote ambavyo vinaendelea havijatengeneza labda mazingira ama kuweza kupoteza ule ushirikiano ambao alikuwa nao pamoja na bosi wake, ama inawezekana pia ni faza kwenye industry. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ndiye alimuintroduce Harmonize ama ndiye ambaye alimtoa Harmonize na sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Sapoti ameendelea kuipata kutoka kwa Diamond Platnumz kupitia kwenye Wasafi FM ambako wameposti kuhusiana na issue ya Harmonize kuchaguliwa kuweza kuwania tuzo za MTV Europe kwa mwaka huu 2019. Imeanzia kupitia kwenye Twitter kwanza ya MTV Africa ambayo wametweet ama walitweet kuhusiana na issue hiyo, ambako wameandika "There is African Young King", then waka mention Harmonize underscore TZ has been nominated for the Best African Act category at the 2019 MTV European Music Awards. Voting is now open at mtvma.com until November Ndivyo ambavyo wameandika ama walitwiti kupitia kwenye ukurasa wao wa Twitter, nazungumzia MTV Africa. Baada ya hapo, Wasafi FM wameiweka kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram ambapo wameandika hivi: waandaji wa tuzo za muziki za MTV Europe MTV MA wametaja orodha ya wasanii watakaowania tuzo hizo kubwa za muziki nchini Uingereza. Harmonize TZ ni msanii pekee wa Afrika Mashariki kutajwa kuwania tuzo hizo. Harmonize ametajwa kwenye kipengele cha Best African Act ambacho atakuwa anachuana na wakali wengine kama Burna Boy, Nasty C, 10, lakini pia yuko mtu mzima Prince Kaybee pamoja na kundi la Two Fun ambalo wanapatikana pande za Ghana. Wakali wengine pia kutoka Afrika Mashariki ni pamoja na mtu mzima Alikiba, Sauti Sol, Diamond Platnumz, lakini pia hao wameshawahi kuwa nominated na kushinda tuzo hiyo. Hii ni orodha ambayo pia wameitoa wenyewe MTV kwa watu ambao wanawania tuzo hiyo. Kwa hiyo Harmonize ni msanii pekee kutokea Afrika ya Mashariki ambaye ameingia kwenye tuzo hizo ama atakuwa akiwania kuweza kuchukua tuzo hiyo, na endapo atafanikiwa kuweza kuchukua ataingia kwenye orodha ya wasanii wengine ambao wameshawahi kushinda akiwemo ama wameshawahi kuwa nominated ni pamoja na Alikiba kama ambavyo nimekwambia, Sauti Sol, lakini pia Diamond Platnumz kutokea Afrika ya Mashariki. Lakini kumbuka kuna Burna Boy hapo kwenye kipengele hicho hicho, lakini pia yuko Nasty C, ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi wanataja pia ama wanatajwa kwamba ni wasanii hatari sana kwa wakati huu, ukizingatia Burna Boy ameachia album Few Days, lakini pia ameshiriki kwenye album ya mwanadada Beyonce ambayo ilitoka pia siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa wakati huu pia Burna Boy anatajwa sana ama anazungumzwa sana, kwa hiyo huenda kukawa na upinzani mkubwa sana kwenye kuweza kuwania tuzo hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba kuendelea kuvote ama kuendelea kupiga kura kwa ajili ya Harmonize kuweza kushinda tuzo hiyo, na nafikiri kupitia kwenye peji zake za Instagram anaweza aka address ama ataweka namna ambavyo watu wataweza kumchagua ama watakuwa wakimpigia kura kupitia kwenye tuzo hizo za MTV, na endapo atashinda basi itakuwa ni kitu kikubwa ama itakuwa ni kitu kizuri kutokea kwetu Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anaiwakilisha East Africa. Kwa hiyo support ameendelea kuipata Harmonize kutoka WCB, ambako ni sehemu ambayo naweza kusema kwamba ilimtoa ama sehemu ambayo imemweka kwenye ramani fresh sasa hivi kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Anatambulika na watu wengi zaidi, lakini pia anaipeperusha vyema bendera ya muziki wetu nje ya Bongo na kolabo nyingi sana ambazo amefanikiwa kuweza kuzileta. Hayo yote ama hizo zote ni vitu ambavyo amevipata wakati akiwa WCB. Kwa hiyo WCB wameendelea kutoa baraka ama wameendelea kumsapoti kama kawaida kijana wao ambaye ametokea pale nyumbani. Japokuwa the issue ni kwamba mbali tuna Diamond kupitia kwenye vyombo vyake, kwa maana ya kwamba media ambazo ziko chini yake anazimiliki hizo, Wasafi TV, Wasafi FM ambao wameonyesha wazi kusupport, lakini alishawahi kusema kwamba hivyo ni kwa ajili ya mtu yoyote, kwa maana ya kwamba msanii yoyote ambaye anahitaji kuweza kupata support ataipata kupitia Wasafi. Sasa je, yeye binafsi ukiacha media ambazo anazimiliki, yeye atatoa sapoti kwa ile ambavyo tulikuwa tukiona kipindi cha nyuma kama ambavyo alikuwa akifanya, kwa sababu amepunguza sasa hivi hata kuposti vitu vya Harmonize kupitia kwenye peji zake na vitu kama hivyo, lakini baadhi ya watu ambao bado wako chini ya lebo ya WCB wana vitu vyao vinaonekana kwenye page ya Diamond Platnumz. Mfano mzuri leo aliposti video ambayo ni ya mtu mzima Lavalava, wimbo wake mpya ambao amewachia. Kwa hiyo je, ile support ambayo alikuwa akionyesha tokea before itaendelea mbali na vyombo ambavyo anavimiliki, kwa sababu kwenye moja kati ya interview juzi kati wakati amepata shavu la endorsement alizungumza maneno ambayo yalitafasiriwa kwamba Ni kama dongo kwenda kwa Harmonize ambalo lilikuwa ni direct kabisa baada ya Diamond Platnumz aliposikika akisema kwamba vijana mkishatoka mwe mnakumbuka wale watu ambao waliwatoa. Mfano mimi ningesema nisiwakumbuke kama kina Mkubwa Fella ambao wamenifanya niwepo sehemu kama hii ama nifikie levels ambazo nimefika, ingekwaje? Kwa hiyo litafasiriwa kama ni kijembe fulani hivi ama DC ya moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Harmonize. Sasa Diamond Platnumz atamwombea kura Harmonize kwenye tuzo ambazo amechaguliwa ama kwenye tuzo ambayo anaiwania ama vipi? Mtazamo wako ni upi? Unaweza ku drop comment, then mimi nitakuwa napitia kwa kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, then tuone ambavyo itakuwa. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzinyaka information hizi kila siku na kila wakati, simple sana. Unaweza kuclick tu subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia kupitia kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia. As long as utakuwa na bando, basi utakuwa uko free kabisa kuweza kufahamu ama kuweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Inawezekana una chochote kingine cha kushare na mimi binafsi, unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee, napatikana kwa jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Usipojituma.